Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Karibu tena mpenzi mtazamaji, popote ulipo duniani, katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi cha QIRAATUL Qurani Alkarim, kipindi ambacho hukujia muda kama huu na saa kama hii. Kipindi hichi huongozwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad. Si peke yangu katika safina hili, bali tunakuwa na mgeni studioni ambaye hutupa vitu vitokamanavyo na Qur'anul Karim, namna ya usomaji wake, husomwa vipi, vipi imethubutu ikisoma, Mtume kaisomaje, maswahaba wameisoma vipi, imefundishwaje. Na kwa muda wote, kwa siku zote tumebahatika na tumepata sharaf ya kutembelewa na Ustadh Sharif, ama wanafunzi wake hupenda kumuita Doktor. Na kwa mara nyingine tena Allah ametuwezesha studioni ni mgeni wetu tena kwa mara nyingine. Tukumbuke lile ombi letu tulilomuomba la kutosomea Suratul Fatiha kwa qiraa mbalimbali, alitukubalia na kutusomea kwa namna tofauti tofauti zisizopungua 7. Leo mimi sifahamu katuandalia nini, wewe ufahamu, lakini sote tuna hamu ya kufahamu katuandalia nini. Kwa niaba yako mpenzi mtazamaji nimsalimie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu bana.
Asante, shukran.
Bana, leo umetoka kuoa kuongeza mke au vipi? Maana mashallah unanawiri Sheikh.
Mashallah, ndo hii sio mimi, ujue hivyo ni mke wangu.
Allahu akbar.
Sikajua siku moja kisa kile kilitokea kule katika masahaba, sio Umar, kama utakuwa unafahamu vizuri ile kanzu yake. Kwa hiyo mwanamke akiamua kupendezesha na kupendezesha sasa.
Allahu akbar. Huyo ni Ustadh Sharif akiwa katika muonekano ambao kiukweli hata mimi nimeupenda kiasi kwamba kudhani je, katoka kuchukua mathna. Mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe sana. Najua hapo ulipo una hamu ya kujua tena leo Ustadh Sharif katuandalia nini. Allah Ustadh Sharif, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, leo nimewaandalia nini? Leo nimewaandalia Surat An-Nas na Surat Al-Falaq. Ikumbukwe au kumbuka mtazamaji, tupo katika qiraa ya Asim na riwaya zake zote mbili, Shu'ba na Hafs. Tutaiangalia Surati An-Nas, tutaiangalia Surati Al-Falaq. Wote hawa wawili Shu'ba na Hafs wanazisomaje? Baada ya kuangalia Surati Al-Fatiha kwa qiraa ya Asim na riwaya zake na ombi la ndugu mtangazaji Al-Akh Ismail kutaka kuleta udambu udambu wa qiraa tofauti tofauti katika Surati Al-Fatiha, naomba sasa usinipe ombi katika sura hizi, niache nitambae na qiraa yetu ya Asim na riwaya zake zote mbili katika sura hizi, kwa sababu ndio darasa letu.
Na mimi kwanza kwa niaba ya watazamaji nikupe shukurani za dhati kabisa kwa kulikubali ombi letu na kutufanyia ombi letu au kutupa ladha na qiraa tofauti tofauti. Naam.
Naomba sasa tuiangalie Surati An-Nas. Surati An-Nas kwa qiraa ya Asim na riwaya yake ya Hafs na Shu'ba. Surati An-Nas imeteremka Makka. Nazalat baada Surati Al-Falaq, imekuja baada ya Surati Al-Falaq, imeteremka baada ya Surat Al-Falaq. Sura hii ina aya 6. Sura hii ina aya 6. Na Surati An-Nas haina tofauti kati ya riwaya ya Hafs na Shu'ba katika usomaji. Manake alivyopokea Hafs kwa mwalimu wake Asim ndivyo alivyopokea Shu'ba kwa mwalimu wake Asim. Kwa hiyo nitaileta kwa mara moja sura hii Manake itakuwa hapa ameingia Hafs na ameingia Shu'ba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hii ndiyo Suratun Nas. Hivi ndivyo inavyosoma kwa qiraa ya Asim, kwa riwaya yake ya Hafs na kwa riwaya yake ya Shu'ba. Ndugu mtazamaji, nataka niwaelezee kitu, niwafundishe kitu. Kuna baadhi ya ahkamu muhimu katika sura hii, na pia kuna makosa mengi watu wanasoma ambayo ni makosa, ukisoma unapata dhambi. Kusoma Qur'ani bila kuzingatia taratibu zake na hukumu zake. Kwa mfano, hukumu ambayo imetawala katika sura hii ni idhhar al-ghunna. Tunaambiwa nuni ikiwa ina shadda na mimu ikiwa ina shadda, hukumu yake ni kuidhihirisha ghunna, kuisoma kwa ghunna. Qul a'udhu birabbin nas, birabbin nas, malikin. Hiyo ndiyo ghunna yenyewe, ni sauti ambayo inatoka katika haishum, inayotoka puani, ambayo unaisoma kwa kukaza ile nuni na kwa kuighunia. Birabbin, tofauti na wasomaji wengi wanasoma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Hii ni makosa, umeacha ghunna, na ghunna ni katika hukumu ambapo usomaji huu ni wa makosa. Hukumu nyingine inapatikana katika sura hii ni ikhfa. Min sharri, min sharri, nuni yenye sekne na shin. Hapa nuni inafichwa na badala yake tunaitamka shin, na ile nuni pamoja na kufichwa kwake inasomwa pia kwa ghunna. Min sharri, hatuwezi kusoma min sharri, tutasoma min sharri, min sharri. Hizo ndizo baadhi ya hukumu ambazo zinapatikana katika surati Nas. Tuiangalie Suratul Falaq. Suratul Falaq imeteremka Maka. Sura hii ina aya 5. Suratul Falaq imeteremshwa baada ya Suratul Fil. Mimi kwenye darasa zangu, ndugu mtangazaji, napenda niwaambie, niwafundishe kila sura imeteremka baada ya sura gani. Na hii kama mtu anakuwa na kalamu huwa anaandika, hizi darasa zilikuwa zinaendelea. Hapa tunajifunza kumbe Suratul Al-Falaq na Surat An-Nas hazijateremka pamoja,
Ingawa zimepangana.
ingawa zimepangana. Suratu An-Nas, Surati An-Nas na Suratu Falaq, samahani, zimeteremka pamoja. Surati An-Nas na Suratu Falaq zimeteremshwa pamoja. Surati An-Nas imeteremka baada ya Surati Al-Falaq, si ndio? Lakini Suratul Falaq imeteremshwa baada ya Suratul Fil. Kwenye msafu tunaona Suratul Falaq inakuja Suratul Ikhlas, inakuja Surati Masad, lakini kumbe hii sura imeteremshwa baada ya Surat Al-Fil. Sasa basi nitaisoma Suratul Falaq. Pia hii haina tofauti yoyote katika riwaya Hafs na Shu'ba. Kwa hiyo hii ni alivyopokea Shu'ba ndivyo alivyopokea Hafs kwa mwalimu wake Asim, na ndivyo alivyoisoma Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad Wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo tumeona hapo kuna nuni yenye shadda, wa min sharrin, tumeweka ghunna na hukumu zingine za ikhfa ziko hapo. Nataka niwape faida fadhail surat An-Nas wa surat Al-Falaq. Tunasema fadhailu al-muawwidhatain. Sura hizi kwanza ni sura za kinga, na Mtume anasema katika hadithi ambayo ameipokea Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anamwambia huyu Uqba, Mtume alikuwa anamwambia Uqba, alam tara ayati, hujapata hapo kuziona aya, unzilat lailata lam yura mithluhunna qat, haijapatapo kutokea aya ambazo hazijatokea mfano wake, ambazo zimeteremshwa katika usiku ambazo aya hizi hazijatokea mfano wake kat.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anaelezea jinsi gani aya hizi wakati zinateremshwa usiku ule ulikuwa usiku mzito, kulikuwa na miujiza na maajabu ambayo Mtume mwenyewe anajua maajabu hayo, anamuelezea tu sahaba, haijapatapo kutokea kat wakati usiku ule zinateremshwa hizi sura. Kwa hiyo katika hadithi hii kwanza tunapata sura hii imeteremshwa usiku, Suratul Falaq na Suratul Nas zimeteremshwa usiku, na pia zilikuwa na sababu maalum. Sitaki niingie sana huko, lakini Mtume anasema sura hizi hazijapatapo kutokea mfano wake katika siku ambayo imeteremshwa, usiku ambayo imeteremshwa sura hizi. Sura gani? Sura gani? Mtume anasema qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, sura hizi siku ambazo zilivyoteremshwa, usiku ambao ulivyoteremshwa, Mtume anasema haijatokea mfano wake. Pia kuna hadithi ambayo amepokea Aisha radhiyallahu anha qalat anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka yaqra'u an nafsihi bilmuawidhati wa yanfuth. Aisha anaelezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii Qur'an tunaifundisha hapa, lakini kila sura ina maajabu yake, lakini sura hizi ni maalumu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Suratul Falaq na Suratul Nas ni maalumu hizi, ameteremshiwa Mtume kwa ajili ya kinga. Faida ambayo utakaipata sura hizi kwanza ni kinga. Mtume alikuwa akishtaki ugonjwa au akashtaki tu kwamba sijisikii vizuri, labda usiku wangu huu hauendi vizuri, manake ni binadamu, wanga pia walikuwa wanampitia.
Na Ustaz Sharifu, sasa hivi sisi najua nyewe mashekh mara nyingi sana hamjishughulishi na mitandao.
Simini
Sasa hivi kwenye mtandao kuna tembea clip fulani hivi ambayo binafsi mimi sijapenda watu wawe nayo sana kuitilia akilini, kwamba inaonyesha kuna mwanga anakuja nini. Sasa watu wanaona wanga ununue kamera, kumbe kuna vitu vya kufanya vikasaidia hata mtu kawa na huna hofu na mambo haya, ikiwa mojawapo ni kusoma sura kama
Suratul Falaq na Suratul Nas hizi ni maalum. Sura hizi ni maalum kwa ajili ya mambo kama haya ambayo yanatokea usiku, na usiku huo na vituko vingi. CCTV kamera ya Mtume Muhammad ni hii.
Allahu Akbar.
Hii ndio CCTV kamera ambapo Surati Nas na Surat Al-Falaq, idha shtaka yaqra'u an nafsihi bilmuawidhati wa yanfuth. Alikuwa anajisomea Surati Al-Falaq na Surati Nas, alafu anajipuliza mwilini mwake. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, hiyo ndiyo Surati Nas na hiyo ndiyo Suratul Falaq. Sura hizi hazina tofauti hata kidogo ya kiusomaji katika riwaya ya Hafs na riwaya ya Shu'ba. Kwa hiyo kama hivi nilivyokusomea ndivyo Asim amepokea kutoka kwa maswahaba na maswahaba wamepokea kutoka kwa Mtume kwa qiraa hii ya Asim. Hivi ndivyo ambavyo inavyosomwa na haina tofauti ambavyo sisi tumezoea kuisoma. Zipo qiraa zingine kuna tofauti ya hapa na pale, lakini kwa sababu ni somo letu ni qiraa ya Asim na riwaya ya Hafs na Shu'ba, kwa leo tutosheke na hizi sura mbili, Surati Nas na Surati Al-Falaq. Faida ambayo unaondoka nayo kwamba hakuna tofauti ya riwaya ya Shu'ba na riwaya ya Hafs katika Surati Al-Falaq na Surati Nas. Wote hawa wamesoma msomo au kisomo kinachofanana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Ustadh Sharif, pamoja na kujifunza namna ya usomaji wa sura hizi, pamoja na kujifunza ni namna gani tunazisoma, lakini pia akatupa faida ya ziada kwamba sura hizi ni kinga, sura hizi tunaweza kujikinga nazo kutokana na mambo mbalimbali. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji, hapo ulipo, kama miguu inauma basi nyooshe, kama sauti iko chini basi iongeze, kama maji yako mbali basi yasogeze, na unwe uvute pumzi kidogo, nasi tutarejea hivi punde. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya kupata faida kwa sura mbili hizo na kutambua kwamba ni kinga, mbali na kuwa tumejifunza namna ya usomaji wake, lakini pia katupa kitu cha ziada, ni kinga sura hizi mbili. Na sura hizi zilikuwa ni somo letu la leo. Ustaz Sharif, labda kuna ziada ya maalumati ambao kama kuna sura zingine ambazo mimi na mtazamaji wangu tunaweza kuendelea kujifunza, kama zipo basi inshallah tuendelee.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, sura zipo na bahati nzuri nimesema darasa zetu ni zenye kuendelea na tupo katika qiraa ya Asim na riwaya zake zote mbili. Baada ya kujifunza surati Nas na surati Al-Falaq, sura inayofuata kwa mtiririko wa mashaf ni surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas hii ni surat imeshuka Makka. Sura hii imeshuka baada ya surat An-Nas. Sura hii imeshuka baada ya surat Nas. Surati Nas ilivyoshuka ikaja ikashuka surat Al-Falaq. Surati Nas ilivyoshuka imekuja kushuka surat Al-Ikhlas. Kwa surat Al-Ikhlas imeshuka baada ya surat An-Nas. Sura hii kuna khilafu ya usomaji, kuna tofauti ya usomaji kati ya riwaya ya Hafs na riwaya ya Shu'ba. Ule udambu udambu sasa unapatikana hapa katika Suratul Ikhlas. Ile tofauti ya usomaji, macho yako, akili yako, tuiangalie Suratul Ikhlas. Hafs amesomaje? Shu'ba amesomaje kwa qiraa hii ya Asim? Nitaisoma Suratul Ikhlas kwa riwaya ya Hafs kwanza, ambayo tumeizoea wote, ni maarufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Huyu ni Hafs, amepokea kutoka kwa mwalimu wake Asim kwa usomaji huu. Shu'ba ana tofauti ya usomaji katika sura hii, tofauti na usomaji na Hafs. Utofauti uko sehemu gani? Utofauti upo katika aya ya mwisho, walam yakul lahu kufuwan ahad. Katika neno kufuwan, qaraa Shu'ba bilhamzati badala alwaw wa qaraa Hafs bilwaw. Hafs amesoma kwa wau, Hafs amesoma kwa kutumia wau kufuwan, lakini Shu'ba amesoma kwa hamza. Sasa nitaisoma sura mzima mwanzo mwisho, tuangalie tofauti ya Hafs na Shu'ba. Nitaisoma kwa riwaya sasa ya Shu'ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad Walam yakul lahu kufuan ahad. Walam yakul lahu kufuan ahad. Tumezoea katika riwaya Hafs tunasoma kufuan ahad, katika riwaya ya Shuba tunasoma kufuan kwa hamza, kufuan ahad. Ndugu mtazamaji, baada ya kujua sasa kumbe riwaya ya Hafs na riwaya ya Shuba kuna tofauti katika Suratul Ikhlas katika neno kufuan ahad, riwaya ya Shuba anasoma kufuan ahad. Tuangalie hukmu au ahkam muhimu katika sura hii. Ndugu mtazamaji, kuna kitu kinaitwa qalqala. Qalqala ni herufi ambazo katika usomaji zinatakiwa zigongwe. Kama ulivyonisikia mimi nimesema qul huwallahu ahad. Ahad. Hii dali ni katika herufi za kugonga, na herufi za kugongwa zipo tano. Kuna hiyo dali, kuna ba, kuna ta, kuna jim. Ba, ta, dali na kuna jim na kuna ta na qaf. Hizi herufi zinagongwa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allahu samad, lam yalid, lam yalid, walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndugu mtazamaji, mtangazaji, narudi kwako sasa. Bila shaka wewe unaipenda Suratul Ikhlas.
Sheikh Sharif, mimi kiukweli naipenda, na tayari hapa wakati wewe unafundisha mimi nilikuwa nafanyia mazoezi. Walam yakul lahu kufuan ahad, Shuba.
Shuba huyo
Walam yakul lahu kufuan ahad.
Hafs
Bana, nimepatia?
umepatia.
Alhamdulillah. Akati unafundisha mimi nilikuwa nafanya mazoezi. Na umesema zile herufi za kugonga ziko ngapi?
Ziko tano, hebu tuiangalie moja moja.
Tano. Ya kwanza dal, ya pili jim,
Hiyo dali, jim, hebu iangalie kafu,
qaf,
iangalie ta,
ta,
ba,
ba, ziko tano.
tano. Hizo ndizo herufi za kugonga.
Unaposema kugonga maana yake
Ile ahad, maana kuna wengine wanapiga ile kafu kafu, qul huwallahu ahad Allahu samad. Lazima uigonge mwisho. Ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nilikuuliza swali, unaipenda Suratul Ikhlas?
naam, naipenda sana.
Chukua faida. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik, anna rajulan, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume, inni uhibbu hadhihi sura qul huwa Allahu ahad, mimi ninaipenda hii sura qul huwa Allahu ahad. Faqala, Mtume akasema, akamwambia sasa yule mtu, hubuka iyah adkhalaka aljanna,
Allahu akbar.
kuipenda kwake tu peke yake hii sura, wewe tayari inakuingiza kule, yale mapenzi yako ya kuipenda Suratul Ikhlas yanakuingiza peponi.
Allah
Kwa hiyo kama unaipenda Suratul Ikhlas, na ndugu mtazamaji, kama unaipenda Suratul Ikhlas, chukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubuka iyaha adkhalaka aljanna.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuipenda tu Suratul Ikhlas kuna kuingiza peponi. Ndugu mtazamaji, wasia wangu kwako sio kuipenda Suratul Ikhlas peke yake, kuipenda Qur'ani, na tuisome Qur'ani, twende madaris tusikilize hizi darsa, na twende madrasa tutafute walimu wa Qur'an na tuwafundishe watoto wetu Qur'an. Mtume asema wafundisheni watoto wenu Qur'an. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu Qur'an.
Tujifundishe Qur'an, tuisome Qur'an kama walivyokuwa hawa watu wana wema waliopita. Mtu mmoja anasoma kwa watu mpaka 70, anatafuta ile kuijua tu Qur'an. Qur'an peke yake mtu amepita kwa wanazuoni, kwa walimu 70, ni jambo si dogo, ni jambo kubwa sana.
Mpenzi mtazamaji, tuondoke na maneno ya busara, maneno kutoka kwa al-akh Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud, au vijana wake hupenda kumuita doktor, kwamba tuipende Qur'an, tuisome Qur'an, tuwafundishe watoto wetu Qur'an, tujipambe na sifa za Qur'an. Hakika tukiipenda Qur'an, nayo itatupenda Qur'an na itatutetea siku ya Kiyama. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi chetu, baada ya kupata mengi na mazuri kutoka kwa Ustadh almaruf Doktor, kupata mazuri mengi, kujifunza mambo mbalimbali, cha kukuomba wewe mtazamaji wangu unayetufuatilia katika TV yako bora kabisa ya Kishki TV, kwanza hakikisha haya maalumati unakuwa unayaandika sehemu, hata siku ukisahau uweze kuuliza tena. Lakini sambamba na hilo, ikiwa sehemu hujaelewa, sehemu ungetamani ustadhi airudie tena, sehemu ambayo unatamani ustadhi akukumbushe tena, basi usisite kuomba hilo katika comment. Sambamba na hilo, popote pale ulipo wewe, ndugu yako, mdogo wako, rafiki yako, yoyote yule unayemfahamu, hakikisha una share naye mambo haya ya kheri. Usisahau kumwambia asubscribe Kishki TV, asubscribe Kishki TV, ndio uwe wimbo wako, kwani kufanya hivyo kutamfanya yeye apende mambo ya kheri na kufuatilia mambo yaliyo ya kheri. Nitoe shukurani za dhati kwako mtazamaji unayetufuatilia, ulioacha muda wako na kutufuatilia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nikukumbushe, ni sauti ya mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Lakini sambamba na hilo, nitoe shukurani za dhati kabisa kwa cameraman wetu Bwana Ramadhani Mchamungu almaarufu Mchamungu, Bwana Ramadhani Komaji, au ukipenda unaweza kumuita Abu Sumaya. Mpaka wakati mwingine, mpaka muda mwingine. Maandalizi ya kipindi kijacho ni mwisho bora wa kipindi hichi. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.